Mida ya usiku mwingi tunamwona huyu mshikaji anaitwa Prince. Prince amekaa na kiangalia sana hiki chakula. Kisha akaja huyu mzee akamwambia ale kile chakula asikodolee macho tu. Prince akawa anauliza kuhusu kile chakula, maana kile chakula kimekaa kimikakati sana yani. Huyu mzee akamwambia hicho ndicho chakula pekee anachoweza kula kwa sasa, kwa sababu akipika chakula kwa kutumia maji mshikaji atatoweka kwenye haya maisha. Subiri kwanza. Kasema akipika chakula kilichochanganywa na maji mshikaji atatoweka, si ndio eh? Prince akamwambia yule mzee, basi nioshe hata mikono yangu. Mzee akasema hapana, huwezi kuosha hata mikono. Na kuanzia sasa hivi hutotumia maji tena, utatumia juisi ya matunda tu. Sasa baada ya Prince kupeleka tonge la pili akashikwa na usingizi mzito kinoma yani. Mbona nahisi usingizi? Mzee akaanza kujiuliza, hii imewezekanaje? Kisha akamuuliza Prince kwamba ulikula nini? Ulikula nini kabla hiki chakula eh? Hakuna kitu. Ulikula kitu. Niambie umekula nini? Prince akawa anajitetea kwa kusema kwamba hajala kitu chochote. Mzee akasema hii haiwezekani. Kisha mzee akasema nahisi kabisa kuna mtu anakuja kukuchukua sasa hivi yani. Mimi eh? Kwa nini sasa? Mzee akamwambia sikia, baki macho usilale eh? Unapaswa uniambie ulikula nini. Usiposema itakuwa ni ngumu mimi kukusaidia. Ndio Prince akakumbuka sasa. Mungu wangu, kuna mwanamke alinipa pipi ndio nilikula. Nini kitatokea? Mzee akawaza pale kisha akamwambia usilale, naenda kutafuta dawa ambayo itakutoa kwenye hiyo shida, sawa? Pia usiangalie upande wa dirisha kule. Kisha yule mzee akaondoka pale. Ile mzee kaondoka tu, Prince akageuka na kutizama dirishani kule. Oya, kivuli cha mtu. Baada ya Prince kutizama tu upande wa dirishani na kukiona kile kivuli, pale pale alilala usingizi mzito kinoma. Kisha ikatoka nafsi yake na kukifuata kile kivuli kule dirishani. Sasa ndugu zangu, naombeni tuanze mwanzo kabisa, tujue ni kitu gani kinamwandama huyo Prince. Kama hii ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, karibu sana, subscribe na uturn on notification bell ili wa kwanza kutizama filamu mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Story inaanza ni kijijini kwa kina Prince. Leo ni siku ya ndoa ya dada yake. Mshikaji anamwaga tu pesa pale. Mida ya baadaye ndani huku tunamwona Prince na Princess na mjomba wao. Mjomba anawalaumu kwani toka wazazi wao wafariki hawakuwahi kurudi tena kwenye vikao vya kijijini, na akawaambia kuwa wanatakiwa walipe malipo ya kipindi chote ambacho hawakuwa wakienda kwenye vikao kwa sababu yeye alikuwa anawalipia kwa ajili yao. Wakakubaliana pale na Prince na Princess ambaye dada yake pia wakakubali. Baada ya pale anko akawaambia kuwa wanatakiwa wakamuone mzee fulani hivi kwa sababu alitaka waone watakaporudi kijijini. Princess akakataa, akasema yeye hawezi kuonana na mtu kwa wakati huu. Huku nje wakati Princess anajiandaa kuondoka, Prince alifika pale na kumwaga dada yake. Dada yake akamsisitiza sana juu ya mambo waliowahi kuambiwa na wazazi wao. Pia akamwambia asije kumshika mtu yeyote hapo kijijini wala kumkumbatia. Kisha akasema kwamba vitu vibaya vyote hufanyika mida ya usiku tu. Prince akasema mimi siogopi kabisa wachawi na sitakufa dada yangu. Kisha Princess akamwambia Prince kuwa aweke alarm ya saa 11 alfajiri hakikisha amempigia. Prince akakubali na dada yake akaondoka pale. Baada ya pale Prince alimwaga sana hela kwenye ile sherehe. Kwa mbali kabisa kuna huyu dada akawa anaangalia yanayoendelea pale na Prince alimuona. Tutakuja kumjua dada hapo mbele ni nani. Mida ya baadaye tunamuona anko akiwa na Prince wanaelekea kule walipokubaliana waende wakakutana na huyo mtu. Kabla hawajafika, wakiwa njiani, anko alimuonyesha Prince hoteli atakayofikia. Prince alishangaa sana hoteli ya nyota 5 iko kama kibanda cha kuuza gongo. Kisha anko wake akamwambia kwamba waondoke. Prince alikuwa ni mcheshi sana. Alipopita mtaani alikuwa akiwasalimia watu kwa furaha sana. Lakini baada ya kuwasalimia tu hao mama hawakumjibu chochote na wakaondoka pale. Mida ya usiku Prince na anko wake wakawasili eneo husika. Ile wakati wanaingia tu ndani kwamba tunaona hawa mama walipofika pale walicheka sana. Kijiji kimeanza visa sasa. Huku ndani baada ya kina Prince kuingia tunamuona huyu mzee. Huyu mzee ni mganga. Alipomuona Prince akawa anasema Prince ni mteule, yani akimaanisha kwamba amechaguliwa na katika kijiji chao kile asije kuruhusu mtu yeyote amtoe kwenye ukoo wao. Baada ya pale yule mzee akamuita binti yake. Binti anaitwa Agai. Unamkumbuka huyu binti eh? Ndiye tuliyemuona akiwa anamwangalia sana Prince mchana wa leo. Prince alipomuona akamwambia anko wake kuwa ni mara ya pili anamuona yule binti. Baada ya pale yule mzee alimuita Prince na akampa maelekezo ya kufanya. Alimwambia kwamba anatakiwa aondoke na vile vitu alivyopewa akae navyo hotelini kwake usiku wa leo, akiambatana na mjukuu wake, yani yule binti sasa. Prince alivyosikia yale masharti akamngatia na mdomo kabisa yule binti, kashamtamani. Upande wa pili hotelini huku Prince na Agai wamefika pale, kisha Prince akamkaribisha Agai. Kidogo mlango ukagongwa. Prince kwenda kufungua anakuta ni huyu mshikaji. Mshikaji kamletea Prince condom. Jamani anaonekana kadhamiria leo anataka amkande huyu dada hapo ndani. Ikumbuke kwamba dada yake alimwambia asimshike wala asimkumbatie mtu yeyote pale kijijini. Baadaye Prince akarudi ndani akapunguza uzito, kisha akamuuliza Agai, hivyo leo nalala hapa na mimi usiku?
Mi na wewe. Sasa kinachoonekana hapa, hawa jamaa hawaelewani. Mshikaji anaongea Kiingereza, binti hawezi kumjibu. Baadaye Prince akatoa pesa na kumwambia yule dada waongeze jitihada kidogo na atampa pesa. Baada ya pale Prince akakaa na kumwambia, vipi, unataka pesa? Aga anatikisa kichwa ishara ya kukataa. Uhitaji pesa? Aga ikakataa tena. Mwamba akarudisha pesa mfukoni. Prince akamuuliza, wewe unapenda nini? Aga akamwambia upendo. Upendo? Hivyo unapenda kupenda eh? Binti akaanza kuchekelea pale, kisha akamwambia, sema unanipenda. Unaongea Kiingereza? Washikaji wakaanza kufurahi sana pale baada ya kuona kama wanataniana hivi. Binti akamwambia tena, sema unanipenda. Prince akasema, ah, michezo hiyo sio? Kisha akamsogelea na akasema kwamba anampenda. Sasa ndugu mtazamaji, kuanzia hapa naomba twende sawa, usipepese macho yako. Baada ya Prince kusema anampenda, Aga akamwambia sema tena. Prince akamwambia nakupenda. Sasa ikawa ni mchezo pale. Aga akawa anamwambia niambie unanipenda. Prince akasema na akasema na akasema tena. Sasa amefika mara ya sita ila anaenda kusema mara ya saba. Aga akahisi kuna watu watafika pale muda sio mrefu bila Prince kujua. Kisha Aga akasimama na kwenda kujificha. Prince akawa baki anashangaa. Kidogo mlango unagongwa. Prince akaenda kufungua. Ni wale wamama watatu wanamchekea kinoma. Zingatia muda, ni usiku wa manane huu. Yaani sio kwamba ni saa 1, saa 2 au saa 3. Ni katikati ya saa 9 usiku kuja saa 10. Hawa mama watatu wamefika pale wakatoa salamu, kisha akamwambia Prince kuwa wao wanatafuta mtu awachangie sabuni zao. Prince akamwambia yeye sio mteja wala sio muuzaji. Wao mama akamwambia basi kama inawezekana chukua tu utumie wewe, kisha watu wakikuuliza kuhusu maendeleo yako waambie waje kwetu. Prince akamwambia kuwa asubuhi itakayofuata atazichukua hizo sabuni zao, hivyo wakutane saa 2 kamili asubuhi ili achukue akawasaidie kuwatafutia wateja. Baada ya pale wamama wakaondoka wanacheka sana yani. Prince atateseka sana na haya maisha, maana tayari ameshaingia kwenye migogoro ya wachawi. Baada ya Prince kurudi ndani huku wakaendelea walichokuwa nakifanya. Binti akamwambia Prince anataka Prince aendelee kumwambia kuwa anampenda. Mshikaji akataka kukataa, Aga akamchapa kisi hilo, kisha akamwambia niambie unanipenda. Aga akawa analazimisha mshikaji amwambie kuwa anampenda. Ni nini hiki? Abeg abeg, imetosha bana. Aga akawa anamuomba msamaha Prince. Prince akamwambia hapana, usijali, sijakasirika, ni vile tu tumeshindwa kuelewana, hivyo kalale tu. Basi sawa, naomba unipe namba zako. We lala tu, hakuna shida, nitakupa kesho asubuhi. Kisha Prince akaondoka pale. Asubuhi na mapema sana Prince aliamka Aga akiwa amelala. Prince akanyata na kuchukua vitu vyake kisha akaondoka pale. Oya, kumbe Aga yuko macho na alimuona Prince akiwa anaondoka. Upande wa pili Prince kachukua taxi ya yule mshikaji wake aliyemletea kondom jana usiku. Wakiwa njiani, Prince akampigia dada yake yani Princess na kumwambia kuwa amempigia sasa kama ilivyokuwa makubaliano yao. Pia muda huu ndio anaondoka kurudi town. Dada yake akamuuliza hujamshika mtu yeyote kama ilivyokuwa makubaliano yetu? Jamaa akasema ndio, hajamgusa wala kumkaribia mtu yoyote. Hii sio kweli, lakini sisi tunajua kwamba Prince kamgusa Agai na sio kumgusa tu, hadi kisi mshikaji kampiga. Sasa Princess huwa ana tabia kumkumbusha sana Prince kwa sababu yeye anajua watu wa kijijini kwao ni wachawi. Na Prince mpaka sasa hivi kashayatimba. Kitu kikubwa sana kinaenda kumtokea huyu mshikaji. Mida kidogo dereva akashika breki ghafla. Ile kutizama hivi mbele yao ni wale wa mama watatu. Kisha yule mama akasogea pale na kumwambia, unaondokaje hivyo sasa? Sio makubaliano yetu. Hapana, nilipata simu ya dharura nikasema niende, ila nina mpango wa kurudi. Basi sawa, hakuna shida. Mzigo wetu huu hapa. Na usisahau kutumia, ni muhimu sana. Na usisahau kutupa matokeo yake. Mshikaji akawa anacheka tu pale. Kisha yule mama akamwambia Prince ampe namba yake kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Prince akaanza kujivuta pale, yule mama akampokonya simu, akaandika namba yake na akajipigia. Prince jicho limemtoka tu. Kisha yule mama akamruhusu aondoke na wakabaki wanapunga mikono. Nyie, mimi sirudi tena kwenye hiki kijiji. Upande wa pili huku mjini, Prince yupo ofisini. Hapa bosi wao anawapa kazi ambayo wanatakiwa waiandae kwa ajili ya kuwasilisha siku inayofuata. Miss Okafor ambaye ni bosi wao akasema kuwa wakeshe usiku mzima ili wamalize hiyo kazi, na akawaambia kuwa ikiwezekana kesho wavae nguo zao za Krismasi, yani watoke chicha waje ofisini wakiwa wamependeza sana. Mida ya usiku Prince na Ame wakamaliza kufanya kazi ile, na hawa jamaa huwa wana tabia kutongozana, yani wanajaribu kuwa karibu kimahusiano ila bado hawajakubaliana. Sasa baada ya stori nyingi pale, Ame akamuuliza Prince kwao ni wapi, yani asili yake. Prince akasema mimi natokea kijiji kimoja kinaitwa Okofi. Unanitania eh? Sitanii, kwa nini? Usiniambie unatoka huko. Ame akamwambia mimi sio wa huko ila ni jirani sana na kijiji chenu. So umetokea Esa? Ame akasema ndio, kumaanisha kwamba kwao ni Esa. Prince akafurahi sana, kisha Ame akamwambia wao na kijiji chao na kina Prince hawaruhusiwi kuwa na mahusiano.
Prince akafosi, nisikilize, ni kweli kabisa na mimi nakupenda. Ame akamwambia kuwa unataka nikufanyie nini ili uniache kwa muda kidogo? Prince akasema apewe kisi. Ame akamwambia kuwa nitakubusu lakini sitaki kuyasikia ya mambo ofisini kule. Kisha akaelekea kumkisi. Kabla ya kisi, simu ya Prince ikaita. Ame akamwambia Prince apokee tu ile simu. Mwamba akawa hataki, kisha akapokea. Kwenye simu ni Agai, yule binti wa kijijini. Prince kusikia vile akakata tu simu, kisha akaizima kabisa ile simu. Sasa wakati Ame anataka kumkisi tena, simu ikaita mpaka Ame akauliza, lakini uliizima hiyo simu? Prince naye akabaki anashangaa tu. Sasa baada ya pale Prince akaizima simu tena na akamsogelea binti Ame. Ame akamkataa Prince na kumwambia kwamba siku nyingine atamkisi. Kisha akaingia msaidizi wa Ame na wakaondoka pale. Huku kwenye gari Prince anapokea simu ya Agai. Agai akamwambia, umeondoka bila kuniaga na hiyo sio njia nzuri ya kumfanyia mwanamke unayempenda. Na wakati huo Agai anaongea vile ameshikilia picha ya Prince. Sasa Agai akamwambia Prince kuwa yeye anataka aje town, yani aende Lagos kwa Prince. Prince akamkatalia. Agai akasema, mimi sijali hata kama una mpenzi, niruhusu tu. Prince akasema, ndio nina mchumba, otea kitu. Na yeye katoka Esa na tunaoana hivi karibuni. Nini? Umesema anatokea Esa? Unajua kabisa haturuhusiwi. Ndiyo, najua haturuhusiwi kuchanganya, ila ndio nampenda sasa. Hapana, siwezi kukupoteza kwa mwanamke wa Esa. Baada ya pale Prince akakata simu. Baadaye Prince kafika nyumbani, Agai ikapiga tena na kumwambia kuwa nipe adresi yako na kuja usiku wa leo Lagos. Siwezi kukuacha mpendana kimwanamke cha Esa. Hivyo nipe adresi yako na kuja kwako sasa hivi. Prince akaona upuuzi tu kisha akakata simu pale. Huku kwa Agai ikashika ile picha na akaifunga ile kamba. Oya, Kaagai ni kachawi mzee. Prince kaisha. Asubuhi iliyofuata Prince akiwa ofisini anaongea na mshikaji wake pale. Akaangalia saa na kukumbuka kuwa ni muda wa kikao. Ikabidi Prince aondoke pale na kwenda kuandaa kazi. Sasa akana muongelesha huyu binti hapa. Yule binti kugeuka hivi, oya ni Agai. Prince alipiga kunga kinoma yani. Sasa ofisi nzima ikawa inamwangalia yeye kwa sababu Prince alikuwa tayari na mawengi. Yani kila anayemuona anamuona ni Agai. Ikabidi akae pale na kufungua kompyuta ili aendelee kufanya kazi. Mida baadaye ni mida ya kuwasilisha kazi sasa. Miss Okafor anawatambulisha pale kisha akawaruhusu akina Prince waendelee na presentation. Sasa wakati Prince anataka kuanza kujitambulisha pale, kidogo akamuona Agai kapita pale nje spidi kinoma, akabaki amezubaa tu. Sasa Ame akawa anamtizama Prince kisha ikabidi aingilie yeye na kuanza kupresent pale. Prince akawa amebaki ana mawenge kichwani kinoma yani. Baada ya pale Prince akili ikamkaa sawa, akazima taa ili waanze presentation. Sasa kuplay ile presentation yao, oya, video za ngono tu kwenye screen. Prince alijaribu sana kupozi na kutoa ile video lakini video haitoki. Sasa mabosi wakaanza kushangaa pale. Prince amekazana tu kubonyeza kompyuta lakini wapi. Prince anatupa macho mbele tu hivi, anamuona Agai kasimama ananyonya pipi pale. Anabaki anafikicha macho tu kama haelewi kitu anachokiona pale. Kilichofuata baada ya pale, Agai na Prince hawana kazi tena, wakafukuzwa pale ofisini. Mida ya usiku sana, Prince akiwa amejegesha kwenye kochi pale, kidogo simu yake inaita, kupokea ni Agai. Agai akamuita akamwambia kwamba kipenzi Prince, nilikwambia kuwa nitakuja. Vipi presentation yako imeendaje? Oya, Prince kulingana na taarifa alizopewa pale ikabidi ainuke na kukaa tu. Kwa hiyo hutaki kunijibu si ndio? Nipo nyumbani kwako. Prince akashangaa pale kisha akamuuliza kwamba nyumba gani? Kisha Agai akamwambia kwamba ukitaka kuniona njoo dirishani hapa. Prince ikabidi asimame na kuelekea dirishani pale kuchungulia. Ili anafungua tu hivi dirisha anakutana na Agai na wadada wengine kadhaa wanamtizama kinoma yani. Mshikaji alishtuka kinoma. Sasa ikabidi arudi tena dirishani na kuchungulia tena. Amechungulia tu hivyo kina Agai wakabadilika wakawa mapopo. Oya, Prince alikimbia mpaka miguu ikiwa inagusa kwenye kisogo. Akafika huku nje akachukua gari kisha akaondoka. Mida bado tunamuona Prince kaja kwa mshikaji wake huku na kumuelezea kila kitu kilichotokea. Lakini huwezi amini mshikaji wake alimkataa tu na kumwambia kwamba hawezi akalala naye pale nyumbani kwake. Akamwambia kama inawezekana aondoke tu ili akalale kwake. Oya, Prince hakuamini kilichotokea. Baadaye Prince akarudi kwenye gari kisha ikabidi ampigie dada yake, yani Princess. Alipompigia akamuuliza dada yake yuko wapi. Dada yake akamwambia kwamba yeye yupo zake Marekani. Prince ikabidi amwambie anayomtokea sasa hivi. Dada yake akamuuliza kwamba aseme ukweli kama kule kijijini hakumshika mtu yote wala kumgusa. Prince ikabidi aseme tu ukweli, akasema nilimgusa mtu. Sasa dada yake akamwambia kwamba unachotakiwa kukifanya sasa hivi, rudi tu nyumbani ukalale pale. Prince akamwambia dada yake kwamba nyumbani pale wanapajua na wameshakuja. Sasa dada yake akamwambia kwamba basi kama vipi nenda ukachukue hoteli afu mimi nitakuja huko tujue tunafanyaje. Prince akakubaliana na dada yake kisha akaondoka pale. Mida baadaye Prince amefika hotelini huku kisha akaelekezwa kwenye chumba chake. Sasa wakati jamaa anayemuelekeza chumba anataka kuondoka pale, Prince akamuuliza kwamba kama ukitokea shida yoyote naweza nikawapigia simu. Jamaa akamuelekeza akamwambia, ya simu hii hapo, unatakiwa ubonyeze namba fulani, utatupigia na tutakuja muda wowote unaohitaji. Prince akasema sawa. Sasa akawa amejiegesha pale ndani. Dakika mbili mbele mlango unagongwa. Ngong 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 ngong. Oya, Prince jicho likamtoka. Akaanza kusema, nani hapo? Nani hapo?
Ikabidi asimame, lakini kwa uoga sana akawa anaelekea mlangoni pale. Akasogea mpaka karibia na mlango kisha akachungulia pale. Haikutosha, ikabidi afungue na kuchungulia nje. Kufika pale nje hakuna mtu, angalia kushoto na kulia, juu mpaka chini, hakuna mtu yoyote yule. Basi bana, ikabidi mshikaji afunge mlango na kurudi ndani. Alipumua kwa uoga sana akiwa anasema kwamba ni akili yangu, ni akili yangu, ni akili yangu. Sasa sijui kelele gani kikamwambia achungulie tena. Ile kuchungulia hivi kajini haka hapa. Prince alikimbia kwa uoga kinoma yani. Sasa mlangoni huku mlango unagongwa ovyo ovyo. Mshikaji ikabidi akimbilie simu ya emergency na akaipiga pale. Sasa kwani washikaji wenyewe wanapokea walikuwa waongo tu. Sasa mida ya baadaye sana Prince ilibidi atoke nje na akawakuta walinzi pale, akavuta kiti kisha akakaa. Akaanza kuwasifia na kuwaambia kwamba anapenda sana kazi wanaofanya na anawaonea huruma sana kwa sababu washikaji wanakaa nje usiku tu. Sasa baadaye akawaambia kwamba anawapa dili moja kisha atawalipa kila mmoja wao. Akawaambia kuwa atakaa pale nje usiku mzima na wao, ila wasimruhusu walale na atawalipa naira 2000 kwa kila mtu kwa kila baada ya lisali moja. Washikaji wenyewe wakaona dili ili wakakubali pale, kisha Prince akakaa. Sasa kidogo simu ya Prince ikaita, alishtuka vibaya mno, akajua ni Agai, akapokea ni mshikaji wake kule kijijini. Jamaa akamwambia kwamba yupo mtaani anakuja maeneo ya Lagos. Sasa Prince akamwambia kwamba basi kama vipi nikutumia address sehemu nilipo uje tukutane. Jamaa akamwambia haina shida, nitakuja hapo sio muda. Baada ya Prince kukata simu akawa anapiga story na wale walinzi pale. Mida ya baadaye sana Prince yuko 444. Kisha kuna gari inaingia hapo. Prince akaamka na kuelekea upande lilipo gari. Ile anachungulia hivi akamwona mshikaji wake na mshikaji akampungia mkono. Sasa wakati Prince analifuata ile gari, si akamwona Agai ndani ya gari, alishtuka kinoma, kisha akakimbia kuelekea kwa walinzi kule. Walinzi wenyewe wakamshika kwa nguvu pale wakamkaliza kwenye kiti. Sasa mshikaji akaanza kupiga kelele tu. Kisha tunamuona Agai kwa minyato sana anamfuata mwamba kule. Sasa kidogo walinzi wakamwachia pale. Mshikaji jicho limemtoka kinoma. Kumbe alikuwa ana imagine bwana, ni mshikaji wake ndio kafika pale. Na mshikaji muda wote walikuwa amelala tu usingizi, anaota ndoto sio poa. Sasa Prince akauliza wale walinzi kwamba kwa hiyo nililala eh? Washikaji wakamwambia ndio ulilala na tulikuamsha sana lakini hukutaka tukusumbue. Mshikaji akasema ah, okay poa, haina noma basi. Baada ya pale Prince alisimama akashika simu na akawalipa washikaji kila mtu na wakaondoka pale. Walinzi wakabaki wanafurahi kinoma yani. Mida usiku sana tunamuona Prince anagonga kwenye hii nyumba hapa. Ni nyumbani kwa Amei. Amei alikuwa amelala usingizi kisha akainuka na kwenda kufungua mlango. Alipofika Prince akajitambulisha, Amei akagoma kabisa kufungua mlango. Prince akambembeleza na kumwambia kwamba anahitaji amuombe msamaha na kumwambia kuna kitu kinachomtokea sasa hivi. Amei baada ya kumsikiliza pale Prince ikabidi amfungulie mlango tu na kuingia ndani. Sasa baadaye wakawa wamekaa wanaongea pale, kisha Prince akamuelezea kila kitu kinachotokea. Amei akamwambia so mimi nikusaidieje na mambo yako ya spirituality? Hayanihusu kabisa, kama ni uchawi ni wa huko kwenu na wamekufuata ni wewe sio mimi. Prince akawa anamuomba sana Amei na akamwambia kwamba amsamehe tu. Sasa baada ya pale Amei akamwambia kwamba yeye anahisi usingizi na Prince aondoke tu. Prince akawa hataki kabisa, anamuomba sana Amei lakini Amei hasikii chochote kile. Baada ya pale Amei akamfikisha Prince mpaka mlangoni, Prince anatakiwa aondoke. Sasa Prince kafungua mlango tu hivi, oya Agai huyu hapa. Alivyofika pale akamshika Amei akamgongesha ukutani kisha akaanza kumfuata Prince. Wakati huo Amei yupo chini pale kazimia. Sasa Agai akawa anamwambia Prince kwamba hawezi akamruhusu awe na mwanamke wa Esa huku anamtizama tu. Sasa Prince akawa anamuomba sana pale, ninachokihitaji mimi ni wewe unipende tu. Yaani kulingana na Agai jinsi alivyo vile, sidhani kama hata Prince ana hizo hisia. Sasa Agai akamwambia kwamba niambie kwamba unanipenda. Prince akaanza kusema lakini nishasema. Agai akamwambia kwamba sema unanipenda tena na useme mara 7. Prince akaanza kusema nakupenda, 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 nakupenda. Kisha Agai akanyosha mkono wake akamnyanyua Prince pale kichawi na akawa anaondoka naye. Sasa wakati wanaondoka pale, upepo mkali ukaanza kuvuma pale ndani. Kisha wakafika mlangoni, Agai akafungua mlango, ila anataka kutoka tu hivi nyuma yake akaamka Amei. Oya, Amei ni jini pia. Amei akamshika Agai akamkaba pale kwenye koo kisha akamrusha kule. Prince amekaa jicho limemtoka tu anaangalia ile show pale. Ikabidi atoke nje na kukimbia tu pale. Sasa Amei akawa amebaki na Agai. Amei akawa anamwangalia Agai kwa hasira sana yani. Hivi ni nani alijua kuwa Amei atakuwa naye ni jini? Hii movie itakushangaza, ni vitu vingi sana huko mbele vitakushangaza. Prince alitoka huku nje anakimbia kinoma, akamwambia mshikaji wake panda gari tuondoke. Mshikaji wake akachukua gari kisha akaondoka pale. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi ningependa kukuambia kama bado hujaelewa mpaka sasa hivi. Amei ni jini, lakini ni jini wa baharini. Na huyu Agai ni jini au tunaweza tukasema ni mchawi. Sasa ndio maana makabila yao hayapatani. Ndio maana Agai akawa hataki Prince awe na mwanamke wa Esa. Sasa Agai kuna makubaliano anayo na yule mzee wake. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa, babu yake na Agai alimwambia Prince kwamba hawatoruhusu Prince achukuliwe na mtu yoyote yule kutoka kabila lolote lile. Sasa wanachokitaka ni kwamba kwa sababu Prince ni mteule, anatakiwa Amuoe nani? Agai, ili Agai awe free na maisha yake mengine. Sasa sijui ni kitu gani kitakachotokea, lakini tuende pamoja, usikwepeshe macho yako mpaka mwisho wa hii movie, kwa sababu vinavyofuata ni vikubwa sana huko mbele. Sasa baada ya siku nyingi sana kupita, tunamwona Prince kaingia mtandaoni na kutafuta wataalamu wanaodili na mambo ya kichawi, akakutana na picha ya mzee hapo. Baada ya ile siku Prince akawa amekutana na yule mzee pale, wakawa wanaongea. Sasa Prince akamuuliza yule mzee kwamba unaweza ukanisaidia kuhusiana na hili swala linalonitokea? Mzee akamwambia ndio, naweza nikakusaidia, lakini siwezi kukuambia litachukua muda gani mpaka kuisha. Prince alivyosikia vile anataka mambo ya haraka haraka, ikabidi aondoke pale. Mzee akamuuliza Prince, unaenda wapi? Prince akamwambia kwamba imenibidi niondoke tu kwa sababu sina muda wa kupoteza. Mimi nataka mambo yangu yaende haraka haraka nimalize tu. Mzee akamwambia msubiri kwanza, subiri kwanza. Kwa sasa mimi sijui swala lako nitalifanyaje ili liishe, lakini najua jinsi gani ya kulimaliza, lakini unatakiwa na uvumilivu tu. Sasa wakati Prince anataka kuondoka pale, mzee akamwambia msubiri kwanza, ngoja nikuoneshe kitu, njoo hapa. Kama ukinipa address ya sehemu unayoishi utaona kitu. Nipe address yako. Kwa nini? Wewe nipe tu address yako ya sehemu unayoishi. Sasa baada ya pale Prince ikabidi amtajie mzee address, na mzee akawa anazungumza maneno fulani kwenye hii sehemu hapa. Kidogo akafungua kile kitambaa pale. Oya, mzee ana ramani ya mji mzima wa Lagos. Kisha mzee akamuonesha mpaka nyumba ya mshikaji anapoishi. Prince akaanza kumuuliza umewezaje kufanya hivyo? Mzee akawa anamuelekeza pale, kisha akamwambia kwamba sasa inabidi tuanze kufanya kazi, lakini unatakiwa ukae hapa kwangu usiondoke. Prince akawa anataka kuwa mgumu mgumu pale. Kisha mzee akamuuliza kwamba upo tayari kwa hii kazi au haupo tayari? Hatukuonyeshwa majibu, lakini majibu yanajieleza. Sasa baadaye tunamuona Prince na mzee wapo njiani huku sokoni. Mzee anampatia masharti Prince, anamwambia kwamba na kuanzia leo hutakiwi kutumia maji, na akamwambia kwamba hatakiwi pia hata kuoga, hata kunywa maji hatakiwi. Sasa Prince akawa anamwambia kwamba mbona sielewi, kwa nini unaniambia nisitumie maji? Sasa hapa mzee ndo akaanza kumwambia kwamba hutakiwi kutumia maji kwa sababu Amei ni samaki mtu, yani ni wale majini wanaotoka kwenye maji. Sasa tukaujua ukweli hapa. Kisha Prince akamuuliza huyo mzee kwamba ehe, vipi kuhusu Agai? Mzee akamwambia kwamba Agai ni mchawi. Sasa wakati mzee anaongea, kuna huyu mdada akampatia pipi Prince. Prince akaipokea. Sasa baada ya pale wakanunua walivyovinunua, mida ya baadaye kabisa tunarudi huku nyumbani. Hapa ndo mwanzo kabisa pale Prince anakiangalia kile chakula. Sasa baada ya mzee kumwambia kwamba Prince asiangalie dirishani, mzee alivyoondoka pale Prince akaangalia dirishani na akachukuliwa na kile kivuli. Baadaye kabisa tunamwona Prince anaamka akiwa huku kwa wachawi kibao, yupo katikati ya kikao cha wachawi. Huyu mzee akawa anajisifu pale na kusifu kwamba anajivunia sana kuwa babu wa Agai. Baada ya pale akamuita Agai, wanatakiwa kufanya process iliyowaleta pale. Agai akawa anapinga, anasema kwamba haya sio maisha yangu mimi, mnachokifanya mimi sikubaliani nacho kabisa, mnalazimisha nifanye vitu ambavyo mimi sivitaki. Hapa tunagundua kwamba kumbe Agai alikuwa analazimishwa na babu yake amlete Prince. Mzee akamwambia funga mdomo, hivi ndivyo sisi tulivyo. Agai akawa anasema kwamba mimi sitaki ya mambo yaendelee, tumwache tu aondoke. Oya, kwani wachawi wanakubali? Ndio kwanza kabisa wakasema sasa tunataka tuanze kazi yetu. Baada ya pale wachawi ni vicheko tu, wanacheka kinoma. Prince akiwa amelala pale, jicho limemtoka. Haya, leta huo uchawi huku. Prince akainua kichwa kama kichicha anatoka kwenye shimo. Baada ya pale dada akaleta kile kinywaji, wanaanza kunywa, wanatakiwa wanywe wote wanazunguka. Oya, wachawi ni kelele tu, shangwe na vurugu, sio poa. Kisha akapewa na Agai anywe. Wakati Agai anakunywa, wachawi wote wanasema so so so. Sasa upande wa pili kwa Prince mwenyewe, yani mwili wake, tunamwona huyu mzee amekuja pale na kuanza kumpambania kumwamsha. Huku kwa wachawi, wachawi wanamlazimisha Agai amnyweshe Prince kile kinywaji alichokunywa. Prince akaanza kutetemeka kinoma. Sasa huyu mzee akawa anamlazimisha pale. Upande wa pili tunamwona huyu mzee naye ameshaanza kufanya dawa zake huku kwa Prince. Kwa wachawi Prince anatetemeka, yani hii nguvu inatokana na kwa sababu yule mzee anataka kumtoa kule, alafu huku anamlazimisha afanye kitu anachokitaka. Sasa baada ya pale mchawi mkuu akasimama akasema kwamba kuna kitu hakipo sawa huko nje, ndio maana anafanya hivi. Wachawi wote wakasimama wakaanza kuangaliana tu pale. Sasa mzee akatoa amri kwamba kila mtu aliyeko pale anatakiwa anywe kile kinywaji ili nguvu ziendelee kuwa nyingi. Baada ya pale wachawi wote wakanywa, kisha wakamtemea Prince yale maji. Sasa ikawa kimebaki kipengele cha mwisho tu ambacho anatakiwa Agai akifanye ili wao wameshamchukua Prince mazima. Wakati mzee anamlazimisha pale kumpeleka Agai ili amwekee tena kile kinywaji, upande wa pili tunamuona huyu mzee ambaye ni mpambanaji wa wachawi akaja na maji akamrushia Prince. Maji yalivyomgusa tu Prince, radi kali ikapiga huko juu, wachawi wote wakatizama juu. Sasa unakumbuka kwamba Prince aliambiwa usiguse maji. Mzee aliamua kutumia njia hii kwa sababu anajua kuwa akifanya hivi atakuja Amei kutoka baharini kuja kumuokoa Prince, kwa sababu Amei pia anampenda Prince. Sasa aliona ndo njia sahihi ya kumtoa Prince kwa wale wachawi. Wachawi wote walikimbia kwenda kujikinga nyuma ya mkuu wao kule. Upande wa pili tunamuona mzee anazidi kumwagia maji huku ananena kwa roho. Tukirudi huku kwa wachawi tayari wameshaingiliwa na kundi la kina Amei, kundi la majini. Mvua kubwa inanyesha, sio poa. Amei alivyofika pale akaanza kunena kijini jini sasa. Huyu sio wa kwenu nyie, huyu ni wa kwetu. Wazee wakaanza kusema huyu ni wa kwetu sisi. Hapana.
Hapana, sio wa kwenu. Kisha Ame akakinga mikono yake pale maji akamwekea Prince mdomoni. Upande wa pili Prince akashtuka sasa, anakohoa vibaya mno. Mzee kafanikiwa kumtoa kule, lakini kwa kutumia njia pia ya majini. Sasa hii itakuwa mbaya kwa sababu amemruhusu Amei amtawale mshikaji. Sasa baada ya pale mzee akamwambia, umeamka? Prince akasema, kwani kuna nini, mbona nasikia chumvi chumvi? Mzee akamwambia kwamba nilikuwekea maji ya chumvi, maji ya baharini. Tutakiwa tutafute sababu kwa nini una uwezo wa kukuchezea wewe. Sasa utakaa hapa ndani, mimi natoka naenda sokoni. Usitoke kwenda mahali popote pale. Upo kwenye nyumba yangu, utakuwa salama, ni tofauti na tukitoka huko nje. Baada ya pale mzee akaondoka. Sasa mida baadaye mzee akiwa huku yupo sokoni, ameshamaliza kununua vitu pale, kuna dada akaja pale. Alipofika pale akamuuliza, rafiki yako yuko wapi yule? Mzee akafikiria kisha akamwambia kwamba yule kasafiri. Sasa yule dada akampatia pipi kisha akamwambia kwamba mpatie hii pipi alafu mwambie kwamba tunahitaji kuongea. Baada ya pale yule binti akaondoka. Mzee pia akaondoka. Alipofika nyumbani huko akawa anafoka sana. Kwa nini Aga anakutafuta sana we bado eh? Prince akawa anasema yuko hapo nje. Mzee akasema hapana, yupo hapo nje. Nimepewa hiki kitu nje nikupatie wewe. Sasa tunachotakiwa kukifanya hapa, unatakiwa ule hii pipi ili uende kule alafu tujue anataka nini. Prince akawa anaogopa pale, kisha mzee akamlazimisha, hem kula bana. Sasa Prince akala, ila amekula tu hivyo usingizi mzito kinoma, akazima pale. Baada ya pale tunamuona Aga anamwangalia sana Prince. Tayari Prince kashafika kwa Aga yuko. Prince akawa kila anavyotaka kuamka Aga anamsukuma. Sasa akafosi akaamka pale. Niache bwana, mimi sijaja hapa kwa ajili ya hili swala. Mimi nimekuja kujua kwa nini unaniandama sana eh? Aga akamwambia kwamba Prince, ujue ni nani eh? Prince akasema mimi ni Prince. Aga akamwambia kwamba nisikilize, wewe ni mteule. Prince akasema kwamba mbona sielewi? Aga akamwambia kwamba mama yako alikuwa ni mtoto wa Ogovi, alichagua kuolewa na mwanaume wa Esa na kuliacha kabila lake. Ah, hiyo sio kweli bwana. Ni kweli. Baba yako alitokea Esa, ndio maana ndoa ya mama yako na baba yako ilikuwa na migogoro sana yani. Sasa hapa tunagundua kwamba kumbe wazazi wa Prince walichanganya. Mama yake alikuwa ni kabila la wachawi, alafu baba yake alikuwa ni kabila la wale Esa, yani wale wakina Amei, watu wa baharini kule. Sasa baada ya kuongea ukweli mchungu ambao Prince hakuamini pale, kidogo radi zikaanza kupiga nje, alafu maji yakaanza kuingia pale ndani. Prince akaanza kufurukuta pale, kisha Aga ikabidi amshike tu usoni, Prince akalala usingizi kinoma. Kisha akashtuka upande wa pili, mzee akawa anamwangalia pale, kisha akasema oh, hiyo nzuri sana hiyo. Prince kujiangalia hivi anakuta amesimama. Yaani huyu jamaa uovu tu ndo unamuandama huyu. Sasa baada ya pale Prince akamwambia kwamba ni kweli kabisa ulikuwa sahihi. Prince ndo akaanza kumuelezea kile ambacho Aga amemuelezea kule. Mzee akamwambia basi sawa, ngoja nikupatie kitu ambacho kitakusaidia kuanzia sasa hivi. Mzee akaenda upande wa pili kule, kisha akachukua nguo fulani. Alivyokuja pale akawa anamwambia kwamba kuanzia sasa hivi unatakiwa uvae nguo, usivue, kwa sababu ukivaa hiyo nguo popote utakapoenda hawataweza kukuona. Ni sawa na utakuwa upo ndani ya nyumba yangu hapa. Baada ya muda kidogo tunamuona Prince amekuja kijijini huku kwa anko. Walivyokuja hapa walikuja kwa lengo moja tu, kumuuliza anko juu ya historia ya wazazi wa Prince na Princess. Sasa anko akamwambia story ile ile ambayo Agai pia alimwambia Prince. Sasa hapa wakaamini na kujua kwamba ni kitu gani haswa kinachoendelea. Baada ya pale wakawa wanaaga wanataka kuondoka pale, lakini anko akawa anawakatalia. Huyu anko pia ana siri zake. Walilazimisha sana, kisha ikabidi waondoke pale. Sasa upande wa pili huku tunamuona Agai na Amei wamekaa pale wanafanya makubaliano. Nani anatakiwa aende na Prince, nani anatakiwa abaki single. Oya, hao majini na wachawi sio poa. Sasa huku upande wa pili wa kijijini huku Prince na yule mzee hawakuondoka kama walivyosema. Walibaki pale na ikabidi waende nyumbani kwao na kina Agai. Walipofika pale wakawa wana search kutafuta angalau kitu ambacho kinaweza kikawa kimemfunga Prince, ndio maana Agai anakuwa anamuandama sana. Kama tunakumbuka kwamba mwanzoni kabisa kule Agai alifunga picha ya Prince akaweka kwenye chungu fulani. Sasa huenda kile ndio kitu ambacho kinamuendesha Prince mpaka sasa hivi. Katika harakati zao za kutafuta sana pale, hatimaye wakakipata kile kichungu kikiwa ndani yake kina picha. Sasa ile mzee amekishika tu hivi, upande wa pili Agai akashtuka kinoma yani. Mzee alivyotoa kile chungu pale chini, Prince alivyoona akasema, "Hem, nitazame ni mimi huyo." Sasa kabla hajafanya kitu chochote pale, mzee akahisi kama kuna watu wanakuja, ikabidi wakimbie. Ila wamepita kwenye hili dirisha hapa kuna kivuli cha mtu nje tayari. Upande wa pili Agai akamwaga Ame pale akamwambia kwamba usinifuatilie sawa, akawa anaondoka pale. Sasa Ame akamshika kwa kumzuia pale kidogo. Oya, kumbe ile baa nzima pale walikuwa ni watu wa Ame na watu wa Agai. Kilichotokea ni hiki hapa, ugomvi mkubwa kinoma yani kati ya majini na wachawi. Upande wa pili pia Prince na mzee wamefanikiwa kutoka pale ndani wakajificha hapa. Kisha akaja mchawi mkuu pale, amefika pale akana kagua kagua, akaja mpaka dirishani hapa akachungulia. Bahati nzuri ya kufanikiwa kuwaona. Huku kwenye hii baa, oya ni vurugu tu, watu wameshakunjana pigana sana viatu vya mikoba kule. Kwa Prince na mzee wakafanikiwa kuiwasha ile picha moto pale. Huku kwa Agai ndio anapata maumivu baada ya ile picha kuwaka moto. Huku tena kwa wazee, oya mapopo yakaanza kutoka huko juu, so poa yani. Sasa baada ya kuchoma ile picha ikabidi wakimbie pale. Wamekimbia, oya upande wa pili wachawi kama wote wanakuja kuwatafuta washikaji. Sasa baada ya pale ikabidi mzee na Prince wakae pale, kisha wakawa wanaongea. Mzee akawa anasema kwamba baada ya mimi kutoka kule nilimuona Agai anakuita na anakuomba msaada, uende ukamsaidie tu. Sasa Prince akawa anashangaa, Agai huyu huyu? Mzee akasema yeye unatakiwa uende ukamsaidie. Ah, Yaani mtu aliyechukua picha yangu akaifungia kisha akaanza kunifanyia mambo ya uchawi, leo ananiomba msaada mimi. Mzee akamwambia hapana, kuna kitu ambacho ukijui, nataka umsaidie huyu mwanamke kwa kumwambia tu unampenda. Sasa chukua hii pipi hapa, kisha unatakiwa uende kule umsaidie. Ukishaweka tu mdomoni, moja kwa moja utaenda kwa Agai, na ukishafika kule hakikisha umwambie mara 7 kuwa unampenda. Hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia Agai atoke kwenye hicho kifungo alichopo. Sasa baada ya pale Prince akamwambia kwamba kwanza inatakiwa tufanye kitu kabla hatujaenda kumsaidia Agai. Inatakiwa tutoke tuende kwenye nyumba yangu. Alafu bila kusahau kwamba hili tatizo ni tatizo letu wote sisi. Haya tuondoke. Mzee akabaki pale anasema kwamba kwa nini unasema ni tatizo letu wote eh? Sio la kwetu wote, ni la kwako peke yako. Prince akawa anasema tuwe tuondoke bwana. Wakaondoka pale. Mida ya baadaye kabisa tunaona kwenye gari huku mvua kubwa sana inanyesha. Sasa wakiwa kwenye gari huku mzee akapitisha mkono kisha akagusa yale maji akayaonja. Alivyoyaonja tu, oya, jicho likamtoka huyo. Sasa Prince akawa anatamani kujua nini kinachoendelea pale. Mzee akamwambia kwamba hey, tayari wa majini wapo njiani hapa. Prince akawa anaogopa kinoma. Mzee akawa anamcheka anamwambia nakutania bwana, hii ni mvua ya kawaida tu. Sasa mzee akashika tena yale maji akayaonja tena. Akagundua kwamba bana yale maji yeye alikosea, kumbe ni wakina Amei kweli wapo mtaani pale. Sasa kuangalia mbele kwa makini hivi, Amei yule pale katinga nguo nyeusi kisha ana mwamvuli. Mzee alivyomuona Amei akafungua mlango akasepa. Prince akawa kwenye gari anapiga kelele tu. Amei alivyofika pale akaisimamisha mvua kisha akapasua kioo cha gari akamtoa Prince nje. Sasa wakati Prince anatoka kwenye gari pale akaanza kulalamika sana yani. Watu ikabidi washuke kwenye magari na kuja kumwangalia. Prince analalamika, niache bwana sijui nini. Amei anamwambia kwamba tuondoke. Oya, Prince alivyopata kachocho tu alikimbia huyo. Sasa Prince alikimbia sana akaja mpaka maeneo ya shule huko. Kisha Amei akafika pale akaanza kukagua ile eneo kumpata kabisa Prince. Lakini alijua tu kwamba Prince yuko pale ndani. Akatoka nje kisha akaiita mvua. Alivyoita ile mvua akaanza kumvuta Prince kutoka ndani. Oya, Prince akawa anakuja bila kutaka yani. Sasa baada ya Amei kumvuta Prince mpaka pale alipofika, akawa anamwambia kwamba kwani umenikimbia, hutaki kuolewa na mimi? Prince akaanza kujitetea pale na nini na nini, akamwambia kwamba inatakiwa ukanioe mimi, akawa anataka kumchukua pale. Tukumbuke kwamba Prince ana mission ya kwenda kumuokoa nani? Agai kule. Sasa Prince akaingiza mkono wake mfukoni akatoa ile pipi kisha akaweka mdomoni. Amei akashindwa kumzuia. Sasa moja kwa moja Prince akishakula ipipi hapa ataondoka moja kwa moja mpaka kwa Agai. Na kweli bana, baada ya pale amekula tu Prince usingizi mzito kisha akazima pale chini. Amei akawa anamuamsha lakini wapi. Sasa upande wa pili kwa wachawi, oya, ni siku ya kumtoa kafara Agai kwa sababu ameshindwa kutekeleza yale mambo ambayo walimpatia masharti. Sasa wakati mchawi mkuu anatoa neno lake pale, kidogo Prince akaja pale akamchukua Agai kisha akaanza kumwambia kwamba nakupenda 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 nakupenda. Sasa haikufanya kazi kwa sababu alikuwa anamwambia bila kuwa na hisia zozote za kimapenzi na ubinti. Wachawi wakaanza kucheka kinoma yani. Sasa wale wachawi wakawa wanamsogelea Prince kisha wakawa wanamzunguka pale. Oya. Upande wa pili huku kwa Amei, Amei akaanza kutamka maneno yake ya kijini pia. Oya. Hii vita inaenda kuwa kubwa sana upande wa pili kule. Upande wa pili kwa wachawi tunasikia wanasema tu so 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 so. Kisha tunamuona mzee ameshikilia kofia ya kifalme anapeleka pale mbele. Kisha ilipofika pale akaanza kunena maneno yao kwenye hii kofia pale kwa ajili ya kumfanya rasmi Prince awe mfalme wao. Sasa ile wamemvisha tu hivi, kitu alichokuwa anakitegemea kikutokea pale. Sasa Prince akawa anawauliza kuna nini? Washikaji wakaanza kuambizana kwamba mbona sio mteule huyu? Kidogo akaja Amei pale. Ilipofika pale akaita Prince. Oya, anakuja kibabe kinoma, huyu mzee akamrushia kimbola vu. Amei akarudi nyuma kule. Amei akasema kwamba hem, toeni huo upuzi wenu kwenye kichwa cha Prince eh? Sasa baada ya pale akachomoa panga kisha akamwekea Prince kwenye shingo tu. Sasa huyu mchawi mkuu akaanza kumwambia Amei kwamba changanya miguu yako utoke hapa uende kwa kwenu. Sasa Amei akamsogelea kisha akamwambia kwamba mchunga mdomo wako, angalia unachokiongea we mzee, sawa? Amei akamwambia kwamba huyu Prince ni wa kwetu na tunaondoka naye sasa hivi yani. Amei akawa ametoka pale na kwenda kumchukua Prince. Sasa amefika pale naye akawa anashangaa kinoma, kisha akasema kwamba anavuja damu eh? Mteule hatakiwi kuvuja damu. Inaonekana kwamba Prince hakuwa ni mteule kabisa yani. Wakati Amei yupo anashangaa pale, oya, yule mzee akatoa amri kwamba mumshike. Wakamshika pale Amei. Wakati wamemshika Amei, radi kubwa sana na nzito ikapiga huko juu. Amei akaangalia juu kinoma kisha akaamua kupiga chini goti. Sasa kidogo kuna huyu dada anashuka hapa. Unamjua huyu dada? Unamkumbuka huyu dada? Huyu ni dada yake na Prince, yani ni yule princess. Alipofika pale akamfungua Prince. Prince jicho limemtoka kinoma kumwona dada yake pale, kisha akamuita Princess. Dada yake akawa anamfungua pale huku akimwambia kwamba nilikwambia usimshike wala kumkumbatia mtu yoyote kwenye hiki kijiji hapa. Akamfungua pale kisha awazee wakaanza kuongea kwamba nilisema lazima atakuwa ni binti yake ndo chosen one. Sasa tunakuja kujua kwamba kumbe Prince hakuwa chosen one, lakini princess dada yake ndo alikuwa chosen one ambao hawa wachawi walikuwa wanamtafuta muda wote yani. Sasa princess akamfuata yule mzee mchawi mkuu akamwambia kwamba usisumbue familia yangu tena na tena na tena, sawa? Kisha akawa anaondoka pale. Sasa huyu mzee akawa anataka kumpiga kimbolo dada, oya, akanyoosha tu mkono juu kisha akamkausha pale chini yule mzee. Wachawi wote mbio. Baada ya pale princess akawa anamfuata Agai anaenda kummaliza pale. Sasa prince ikabidi akimbie pia na kumzuia dada yake, akamwambia kwamba mwache huyu ana hatia kabisa. Ndio princess kumwacha pale. Kisha princess akaondoka pale. Sasa akabaki prince na Agai, huku yule mzee yuko chini pale tayari Ameshapoteza maisha. Sasa Prince alibaki na Agai pale, ikabidi atimize lengo lake la kumwambia kwamba I love you mara 7, yani amwambie kwamba anampenda mara 7. Sasa akasema I love you, I love you, zikafika mpaka 7. Ile zimefika 7 tu hivi, Juma popo yakaanza kuruka huko, akaanza kuyatizama. Hii inamaanisha kwamba tayari Agai yupo huru na maisha yake. Sasa upande wa pili huku ndio Prince anashtuka sasa. Tunamuona Amei akiwa naye pale, kwa sababu tunajua kuwa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule ni kiroho zaidi, ila mwili wa Prince upo huku. Baada ya pale Amei akasimama kisha akaondoka na kumwacha Prince tu pale. Oh yeah. Prince kapitia wakati mgumu sana hiki kipindi. Sasa siku nyingi sana baadaye tunamuona Prince yuko na dada yake hapa. Dada yake anataka kuondoka, kisha Prince akamsimamisha akamwambia kwamba hem, niambie ni kitu gani hasa kinaendelea, ulisema kwamba utanielezea. Dada yake akamwambia kwamba ni vitu vingi ambavyo unatakiwa tu vipotezee, lakini jua tu kwamba tunaishi maisha mazuri na tutaendelea kuishi maisha mazuri. Prince akawa analazimisha pale dada yake kumwambia chochote kile, ila akamwambia tu kwamba kama kutakuwa na shida yoyote niite mara moja tu, nitakuja kukusaidia. Kisha akapanda gari na akaondoka pale. Hii filamu inaishia hapa, inaitwa My Village People. Karibuni sana Filamu Africa Recap. Kama bado subscribe na uturn on notification bell ili wa kwanza kupata notification ya recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Nawapenda sana, chao.